Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV, wakati mwingine siku nyingine, furahi day tulivu kabisa, siku ya kula biriani na kwenda kuzungumza na afisa habari wa KMC, huyo ni Khalid Chukuchuku. Tazungumza naye mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi tajikita kwenye usajili ambao wameufanya, maandalizi yao kuelekea tena ligi kuu ambako inatarajiwa tena kuanza mwezi wa pili mara baada ya mbilinge mbilinge za michuano ya AFCON kuweza kutamatika. Kama kawaida, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Bwana, furahi day leo. Uko vizuri semaje?
Teddy vipi? Fresh.
Mambo yanakwenda?
Nilikuwa naangalia goli la Waziri Junior hapa na Simba.
Unafanya review?
Kuna magoli yanavutia, ili goli alofunga, ngoja nikuonyeshe.
Hebu ionyeshe kwanza.
Unajua kuna vitu vingine sio vya mchezo mchezo.
Wanasema kuna magoli mengine waga unaweza kwenda kuombea mkopo benki, yani
Goli unaweza hata ukalirudia hata mara 10 na usichoke. Ngoja tuangalie.
hebu nitafute hapa nilione, maanake na mimi sikutazama review ya mechi ile tokea nimeangalia tu ile siku ile mechi, baada ya hapo kutazama.
Hivi kuangalia tena ile mechi?
Sikuirudia tena. Mimi nikumbushe nilione.
Ah, katika watu wana shida. Waziri Junior yaani hii kuna kufunga, alafu kuna kufunga vizuri.
Nilisikia shabiki mmoja KMC anasema sasa huyu Waziri Junior aliofunga ndo huyu tunayemjua sasa.
Ehe?
Mbona sasa tambo mapema hivi?
Ulikuwa unasema?
Tambo mapema unaanza kutisha watu chukuchuku.
Ule usajili tuliofanya umeuona?
Nimeona, alafu nimeona mmemtambulisha na nani huyu alikuwa Simba nani?
Yule anaitwa Shabani Chilunda.
Chilunda.
Steka yule.
Kwani nyinyi mnataka nini kwenye ligi?
Steka wa kufunga. Kuna timu moja mpaka sasa hivi hata wenyewe wanauza wachezaji. Ndio tunashindana nao, lakini kwa bahati mbaya washaanza kuuza wachezaji.
Wameanza kuuza wachezaji.
Mpaka sasa washauza wachezaji 8.
Sasa hiyo si ndio biashara ya mpira?
Si hatujui, sisi tunachokujua ni mapambano kwa ajili ya top 4.
Na mnaamini mnaweza mkaifikia hiyo top 4?
Insha Allah, insha Allah, kwa uwezo wa Allah tunaweza sio top 4. Si matamanio yetu kumaliza hata nafasi ya 3 pale inshallah. Tunapambana hadi mwisho.
Hebu tuambie kidogo malengo yenu ambayo mlikuwa mmejiwekea katika dirisha hili, mmeyatimiza na mmewapata wale wachezaji ambao mlikuwa mnawahitaji, na kocha alisema bwana, mimi hawa mkiniletea basi tudaiane tuko kweli.
Of course, tulipewa report na mwalimu, management ikakaa chini ikaangalia. Unajua mwalimu anaweza akasema anamtaka Teddy. Tusimpate Teddy lakini tukampata mtu anayefanana na Teddy. Kwa hiyo mwalimu alileta mapendekezo yake, wachezaji wenye quality hii, wenye sifa hii, wenye hii. Sisi tukaenda kwenye dirisha la usajili tukafanya vile ambavyo mwalimu ametaka. Abdalla Saidi Lansa kutokea Mlandege, kiwango chake kwenye Mapinduzi kila mtu amekiona. Was wonderful. Amefanya kila kitu ambacho mlinzi anatakiwa akifanye.
Akifanya.
Nakumbuka kuna mechi moja dhidi ya Simba, ni fainali, walicheza na Simba Mlandege.
Ndio.
Kwenye ule mchezo watu kama watatu walienda upande wake, wote wakaondoka. Alianza Onana akaondoka, akaenda Baleke akaondoka. Kwa si tu beki ambaye ana kiu ya kufanikiwa. Unajua kwanza umri wake unaruhusu, ana umri mdogo, lakini ukiacha umri mdogo ni beki ambaye kimsingi anakuja kuwa star kwenye ligi ya NBC.
Lanso, nimeambiwa KMC mlikuwa mnapigana vikumbo na timu nyingine zikiwemo timu za Kariakoo na hao ndugu zako ambao wanauza wachezaji mpaka sasa.
Of course, ushindani ulikuwa mkubwa. Yaani ukienda kwa baba yake Lanso sasa, ukiwa unasoma conversation na viongozi wa mpira, lakini mzee amesema kwa namna ambavyo mtoto wangu nataka akue kwenye hii career ya football, KMC ndio sehemu sahihi.
Aende pale.
Sasa hapa si umeona watoto wana enjoy kucheza mpira. Kwa hiyo mzee hajaangalia tu mpango mfupi, amefikiria na career ya mtoto wake.
Mbeleni pia.
Kwa hiyo ameona KMC ni sehemu sahihi zaidi.
Sawa sawa, pengine tumzungumzie. Naona mmemsajili Chilunda pia. Kwa upande wenu ni mchezaji wa namna gani na mnaamini anakwenda kuwasaidia vipi pia huyu?
Kwanza moja ya kitu ambacho watu wengi wanatakiwa wakifahamu, Chilunda amewahi kufanya kazi na kocha wetu akiwa Azam, na alikuwa anaanza kwenye kikosi cha Mourinho kipindi wako wote Azam. Kwa hiyo mwalimu ameona Chilunda ana nafasi ya kujoin na sisi, akapendekeza uongozi umchukue. So far tumemchukua kwa mkopo wa miezi 6 hii ambayo imebaki mpaka msimu uishe, lakini tunaamini Chilunda atakwenda kuproduce kitu ambacho sisi wana Kinondoni tutakwenda kuwa na furaha. Na naanza kufanya imagination ya combination ya yeye na Waziri Junior, double stakers, alafu nyuma yao yuko Awesu Awesu, alafu kwenye winga yuko Ibrahim Mao.
Alafu kwingine mtachagua aanze Chambo, aanze Makanga, aanze Saliboko. Mtachagua nyinyi nani aanze.
Ndio mwanzo nilikuuliza kwa nini KMC mnataka nini kwenye ligi?
Sisi mpango wetu kwanza ni kuhakikisha hizi timu kubwa kubwa hizi tunashindana nazo vizuri. Kama tulivyoanza na Simba tukapata draw, zinakuja mechi zingine tutawaonyesha watu, tuta display mchezo mzuri ambao kila mtu ataenjoy kuiona KMC ikicheza.
Tukisalia hapo, dirisha limefungwa lakini KMC mko mnatajwa zaidi na Peter Banda. Mmemsajili, mnasubiri kumtambulisha ama bado hamjamsajili ama dili lake limeshindikana?
Kwa Peter si sehemu ya kikosi cha KMC. Ya, nilikuwa naona rumors kwenye mitandao ya kijamii. You know football, huwezi kutenganisha mpira na tetesi.
Rumors, yeah.
Ya, kwa hiyo nilikuwa najua ni sehemu ya tetesi. Lakini pia kwa bahati mbaya management ya Peter Banda iliwasiliana na management ya club siku moja kabla ya kufungwa kwa dirisha, masaa machache kabla ya kufungwa kwa dirisha la yes, ili ya join na KMC on loan, lakini kwa bahati mbaya muda ulikuwa mchache sana tukashindwa kukamilisha hiyo deal.
Kwa dirisha dogo ndio. Lakini sasa Chukuchuku, kama mlikuwa mnamhitaji, mnazungumza na mchezaji, mmechelewa kiasi hicho.
Sisi tuna mikakati, sisi tulikuwa na mipango yetu. Kwa klabu ambayo ilimsajili Peter Banda ndio ilikuwa ina demand kumtoa Peter Banda kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Kwa wali opt kuja KMC. Narudi pale pale, ubora wa kikosi chetu, ubora wa mwalimu wetu unawafanya wachezaji wengi wavutiwe kuja KMC.
KMC kuja.
Kwa hiyo Banda alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanavutiwa na project yetu. Naye pia akataka kujoin na KMC, lakini masaa machache kabla dirisha kufungwa mambo yakwenda vizuri, Peter ameshindwa kujoin na sisi. Lakini tuna imani labda siku zijazo anaweza akawa sehemu ya KMC.
Na mnaamini mchezaji mzuri ambaye akija hapa anaweza kuwasaidia vizuri kabisa.
Super player. Unapomzungumzia Peter, Peter ni bonge la mchezaji. Kwa bahati mbaya tu amekuja Tanzania kuwa akapata injury, akashindwa kurejea yale makali yake, lakini ameenda kwao kujiweka vizuri, akacheza Nyasa pale kwa muda mfupi. Anajua na yuko fit kwa ajili ya kuja kucheza tena kwenye NBC. Kwa hiyo kuna klabu ambayo imemsajili, taarifa ninazo. Sisi tukihitaji kumpata siku zijazo inshallah tutampata.
Mtampata. Sasa hivi ligi imesimama, hebu tuambie, mpo mapumziko ama timu ipo kambini? Ni kipi ambacho kinaendelea?
Chama limesharudi kambini mapema mno. Na sasa hivi siwatishi watu. Tunafanya mazoezi mara hizi.
Mara mbili.
Asubuhi unapigwa mzigo mkubwa. Jioni unapigwa mzigo mkubwa gym. Kuhakikisha wale wachezaji ile fitness na ile performance ambayo walikuwa nayo wakati tunamaliza mzunguko wa kwanza, warejee nayo na tuweze kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo tumefanya kwenye raundi ya kwanza.
Kwa nini mmeingia kambini mapema zaidi tofauti na vilabu vingine, wachezaji bado wako mapumziko na tarehe za kurejea ni bado muda mrefu zaidi? Kwa nini mmeamua kurejea mapema?
Sisi tuna focus zaidi kwenye raundi ya pili. Tumeona wachezaji wanatakiwa wakutane mapema, warudishe ile fitness, ukiacha fitness, chemistry ya wachezaji ianze kuonekana, lakini pia kuna wachezaji wapya wanatakiwa waingie kwenye kikosi na kukopi na wenzao, waadapt mazingira, mwisho wa siku waje kudisplay kwenye viwanja vya mechi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tumeandaa, tumerudi kambini mapema kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mambo mazuri, kila kitu kikae vizuri.
Kwa hiyo watu watarajie mambo makubwa na KMC.
Inshallah, inshallah, hiyo ndio mipango yetu.
Bwana Chukuchuku, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, tutoke kidogo kwenye KMC, ni AFCON. Tanzania tupo kule. Nikuchokoze kidogo, hem tupe neno kidogo. Wewe unaionaje michuano ile na Tanzania? Vipi bwana? Nafasi tunayo, mtu wa mpira wewe.
Of course, ujue mashindano, ujue mpira wa Afrika unakuwa mno. Yaani nilikuwa naangalia wale Mozambique. Wow. Yaani unasema hii hao ndo Mozambique.
Surprise kubwa.
Wali surprise ile game na Egypt walicheza vizuri. Waangalie Cape Verde. Timu zinacheza vizuri. So far sisi tumepoteza mchezo wa kwanza. Wataalamu wa mambo wanasema kupoteza mchezo wa kwanza hakutufanyi kukata tamaa. Kwa mfano Argentina walifungwa mchezo wa kwanza wakashinda.
Argentina na Saudi Arabia tena.
Kwa it's possible tumepoteza mchezo wa kwanza lakini
Zote inaweza ikatokea.
lolote linawezekana.
Linawezekana.
Kuchukua ndoo, kucheza semi final, kucheza quarter final. Lakini kuna marekebisho madogo madogo. Yaani timu ambayo iko tayari kushindana kwenye mashindano ya AFCON at least inaweza kudisplay, inaweza kupiga hata pasi 10, 15, timu inasogea. Tukiweza kuweza kuwa na hiyo ability ya kupiga pasi 5, 6, 7, 8 na kusogea kwenye final third, tunaweza. Tumecheza vizuri kwenye mchezo wa juzi. Ziko mistake ndogo ndogo ambazo zimetokea. Wako watu ambao wanamlaumu goalkeeper. For me sijaona kosa lolote ambao alifanya Aishi Manula. Wako watu ambao wanamlaumu Bakari, sikuona kosa ambao amelifanya Bakari. Tukiishi na hiyo mentality ya kwamba tunapoteza kama team na tunashinda kama team, hatakuwa na lawama hata kwa mchezaji mmoja.
Moja.
Kila mtu ndani ya uwanja ana nafasi yake ya kufanya Kitu. Kwa hiyo ukiona Bakari amefanya mistake, huenda Baka angeweza kumrekebishia, lakini kwa bahati mbaya akashindwa kurekebisha. Kwa hiyo football ndio ilivyo. Mimi nina imani na timu yetu na mimi nina imani na technical bench. Kwamba msimu huu kwanza, mbona umecheka?
Umefurahi na mimi nimefurahi.
Ili ni tabasamu la Ijumaa.
Ndio.
Nina imani na technical bench, nina imani na squad ambayo tuko nayo. Tuna imani msimu huu unaweza ukawa msimu wetu wa mafanikio kwenye AFCON.
Amina, inshallah wanasema hivyo bwana Chukuchuku, asante sana.
Sawa.
Muda wa biriani huo.
Sawa sawa.
Bwana huyo ni afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku akitupa mtazamo wake kuhusiana na klabu yake ya KMC ambako anasema wao tayari wamekwisha kuingia kambini mapema kabisa kwa ajili ya maandalizi ya michezo iliyosalia ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na michuano mingine ikiwemo michuano ile ya FA. Tusubiri tuone wana Kino Boys, vijana wa mjini hawa wanakuambia wapo katikati ya jiji la Dar es Salaam, watafanya nini katika michezo iliyosalia. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.